Akizungumza katika hafla ya makabidhiano ya ofisi makao makuu ya kikosi hicho Kilimani, amesema atahakikisha anatumia uzoefu na utaalamu wa uongozi uliopita ili kuongeza nguvu za kiutendaji kwa watendaji wake.
Mimi nitajitahidi sana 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 kutumia uzoefu wako, knowledge yako, kwa sababu najua ulibobea katika haya masuala, nimeshaambiwa before. Kwa hiyo nahitaji kupata hiyo knowledge ili niweze iwe ni tools kwangu katika kuongoza hili jeshi, na imani tutafika pale ambapo mheshimiwa anataka tufike.
Naye kamishna mstaafu wa zimamoto na uokozi Ali Abdalla Malimus amesema uimara wa kikosi hicho unahitaji kuwa na vifaa vya kutosha na watendaji waliopatiwa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Kwa hivyo kamishna, pamoja na hayo mengi, lakini training ya maafisa wetu hawa na wazima moto, ile professional training hasa sisi tulichukua juhudi, mimi personally nilichukua juhudi ya kukutana na Wajerumani ambao walikuwa wakisaidia Tanzania bara, Hamburg, Fire Hamburg, tukafanya kitu tunaita sistership, urafiki. Tunashukuru sana. Vitu unavyoviona vingi hapa, mavazi yale ya kuzimia moto, breathing apparatus, vituo vya kujazia ndio vitu muhimu vile, zile breathing apparatus zetu wametujengea hapa Pemba na chuoni kule, na wanaendelea na ule msaada.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.